Karibu tena mtazamaji wa DTV Zone ili uweze kusikia kile ambacho nimekuandalia katika upande wa kimichezo. Kubwa zaidi inawahusu leo Dar es Salaam Young Africans, wao wakiwa wanajiandaa na mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa wa soka kutokea kule nchini Sudan, El Merreikh. Rais wa klabu hapa nchini Tanzania ya Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi, amechimba mkwala mzito akisema kwamba kutokana na aina ya ubora ambacho kikosi chao cha msimu huu uliokuwa nao, wanaitaka rekodi mpya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans Septemba 16 mwaka huu itashuka dimbani katika uwanja wa ugenini wakivaana na El Merreikh ya Sudan katika mchezo wa mkondo wa kwanza katika uwanja wa pale mjini Kigali, Rwanda, na baadaye kurudiana jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Azam Complex mwishoni wa mwezi huu. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinachoendelea kuelekea mchezo huo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinachojivunia kasi yao, ambapo wameweza kufuzu hatua ya kwanza ya awali kwa ushindi mnono wa jumla ya mabao 7-1 wakitoa Asas kutokea kule nchini Djibouti. Pia wakiwa na mwenendo mzuri kabisa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanaongoza msimamo huo wakiwa na alama zao 6, huku wakiwa wamecheza michezo miwili ya kwanza. Msimu uliopita kikosi cha Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa walianza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika hatua kama hizi waliweza kutolewa na timu kutoka kule nchini Sudan. Hivyo wanajua kabisa hatua waliofikia hivi sasa ni hatua ya ushindani, na baada ya kutolewa hapo waliweza kuangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walimaliza kama washindi wa pili wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumza katika ushiriki wao katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, Engineer Hersi amesema kikosi kinaendelea na maandalizi ya mwisho mwisho ili kuhakikisha kwamba wanajiweka vizuri katika hatua hizi za mtoano, kwani wanajua faida na umuhimu wa mashindano haya makubwa barani Afrika. Nikinukuu alichosema, anasema, lakini kama uongozi, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaandika rekodi mpya katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama tulivyoandika rekodi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita kwa kucheza hatua na kumaliza washindi wa pili. Hayo ndio aliyosema Engineer Hersi, huku akihakikisha kwamba wananchi ama wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans wajiandae kwelikweli, kwani timu yao chini ya mwalimu Miguel Gamondi inajiandaa kwelikweli kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Asante sana kwa kuchagua DTV Zone, endelea kusubscribe, like pamoja na comment kwa habari nyingine nyingi za kimichezo. Shukrani.